Ni kama sisi you guy.
Yeah.
Vile alikuwa anajua tu hatujui Moi atatoka lini.
Alafu najua anaitwa nani jo? Ye pia anaitwa Honorable Aden Lam wa
Mm.
Eh.
Barasa Duale.
Ah.
Oh.
Hii picha ya Ruto must go forward, of course ameiweka.
Eh. Ameiweka.
Because, yeah, so
Hapa Kenya yuke ukapeleka demu naweza jengwa ama hapa hivi ni third row.
wanafaa
Eh.
Eh?
kujenga, na wanafaa kujenga, lakini unaweza sikia jaji ameuliza, wewe ni mwanaume aina gani? Wewe ni mtolea gani?
Eh.
Mimi ni soga.
Eh.
Ni rehabilitation jo.
Mm.
Unaamka asubuhi unaamka, will you be good? Niko yes, I will be good.
Yes. Mm.
Yeah.
You guys wachukue tu raya kaa sisi,
Ndio unanipata pale.
Mm.
watuweke tu jela huko bala tusafi.
Guy, acha hizo za.
You guys unaingia tu Amsterdam tu unakutana na Jackie.
Eh. Mm.
Jackie si bado kana mraruki.
Yeah, Jackie jo bado yuko mneti jo. Niko sure na record vitu zingine.
Hata maybe hata ajui.
Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu.
Ni the weekend update nikiwa Mwafrika.
Rapture scientist.
Yeah, Thiongo the legend himself.
Na kama kawa, wacha tuanze na story na futa. Na ikikam to story na futa, tunakuambia ni panda tukupandishe, na hiyo ni courtesy of GoTV, na hiyo inamaanisha kuwa saa hizi ukiwa kwa package fulani ile iko hapa chini, ukiamua kupanda one step, GoTV anakupeleka the next step for free. So ukiwa na kitu kama GoTV Max, alafu uamue kwenda kwa GoTV Super, unapata GoTV Super Plus.
Yeah.
Ukiwa kwa kitu kama GoTV Lite, uamue GoTV Value, unapata GoTV Plus. So ni simple tu kabisa, panda tukupandishe. Alafu pia vile nimekuwa nikisema, Arsenal imekuwa ikinipandisha mori na kunipandisha hasira, na of course Wolves versus Arsenal na happen hii weekendi, na sina confidence, just sina confidence Mr. Rapture.
You guy unakosaje confidence jo?
Kwa zile team
Tunatandika hiyo wolf you guys. Unajua hizo ni mbwa mwitu.
ikaja tunatafuta Matthias.
Mbwa mwitu unaipiganga na ubaya.
Yeah. Matthias Cunha.
Yeah, tunatafuta Matthias Cunha na atafanya tukunye tukiwa huko
Eh.
Ama akuja Cunha hivi.
hapo Molino.
Eh.
Oh, Matthias
Yeah.
Mko Molino?
kwenye you guys,
Yes, because unajua atataka kuprove a point.
Eh, eh.
Yeah, Wolves hakuna kitu inaweza fanya Arsenal you guys. Labda ule Mkorea lakini huyo pia tunamuonea mbali.
Mm.
Hwang.
Mm.
Juan, huyo anakuanga more fire.
Yeah, huyo ufunga mabao jo.
Yeah.
Kuna time alichapanga hizi raya za kawaida you guy.
Hiyo raya.
Sisi.
Yeah.
I see tumeget 6 points from Wolves. Hii season.
Yeah, hii season mshamaliza nao.
Tumefunga 9 goals, so.
Yeah.
Yeah.
Sikia je, tumefunga 9 goals.
Mina nashindwa.
Nasikia vile anajicha tumefunga nine gang.
You guy nashindwa opponents wenu wanawatishia you guy. Ama tucheze na wao tena.
Hii weekend hatuna nini? Sikia vitisho jo. Hii weekend hatuna nani? Hatuna Saliba bado yuko.
Eh. Uh-huh.
But at least Nwaneri amerudi.
Yeah.
Nwaneri ako fiti.
So
Niliona Ben White pia amerudi zoezi, so hiyo inaleta hopes.
yeah, because Ben White jo, hiyo raya jo waga underrated.
You guys anataka kutoka hiyo raha itoke, you guys tumekuwa tukiona
Hiyo raya
Yeah.
giza.
waga underrated. Yani kama kuna msee Arsenal waga underrated jo ni Ben White.
Mm. Ni Ben White.
Ben White ni more fire you guys.
Yeah jo.
Nakuwa nimemtambua mbaya.
Yeah, Ben White.
Side ya right you guy.
Si ndio jo?
Na alafu ule mwingine side ya left akiwa na ile raha nyingine inaitangwaje? Ile ya Brazil.
Yeah. Okay, unasema Gabriel.
Left nani yako huko?
Left si ni ule ni Gabriel ama ni
Zi, Gabriel.
Hapana.
Zi, left ka tunabonga juu ya nini? Normally saizi inafaa kuwa ni Calafiori, si ndio? But Calafiori ni ma injuries left, right and center.
Calafiori.
Alifunga tu bao moja akapata nje.
Yeah. So ni aka kamtoi jo, Matthews, nini Skelly, something Skelly, anaitwa nani?
Skelly, yeah.
Miles.
Eh.
Skelly.
Miles nini? Lewis Skelly, MLS.
Skelly lakini pia kako fiti.
Eh.
Huo boy jo.
Kako fiti you guy.
Ni young lakini
Who are those?
Skelly.
confidence.
Sio ni academy, ni kaa Saka.
Skelly jo, ni Raya Academy.
Unajua hii raya, nyi
Akona confidence
Eh.
mmezoea kununua kina Mudrik hata mjogi watu wa academy.
ingine.
Hizi raya ziko na mtu wa academy kweli?
Eh, wengi.
Ni nani?
Hizi raya zina mtu.
Academy.
Ga nani jo?
Madueke. Eh.
Okay, sawa.
Uko sure si wa kununua?
Reece James.
Mnataka kujifanya reality mnabai master you guy.
Reece James, Levi Colwill.
Okay.
Yeah, as in.
But still, yeah, kuna huo nani, Skelly, I think yuko 17 turning 18, eh?
Ali 17.
Oboy ana confidence ingine. Kuna time yeye hufanyaga vitu najishika kichwa, niko wewe acha wewe.
Yeah.
Ana spin na ball hapo niko
Yeah.
Azungusha watu kiu.
Yeah, jo, yeah. But vile tumeambia wasee jo.
Okay. At least mko na something inawapamba.
Kabla tutoke hapo, Man City wanakuja, ama mko kwao, lakini mna meet a wounded animal.
Ah, tunaenda kwao. Tunaenda kwao.
So how do you think it's going to turn out for you?
You guy. Tuendelee, mi naona tukiendelea kupile on nini pressure ya Pep.
Yeah.
Unajua kona mashida on and off the pitch.
Si ati mama
Eh. Mama ameenda. You guy era iko na mashida mingi. Ati ana overwork.
Ndio maana alikuwa anajikuna uso jo. Si ati ni kitu kingine.
So lakini I hope aanze kuheal after nini, after hii game.
Yeah.
'Cause
Mtamdiscipline ama atawadiscipline?
So haujasikia hiyo jo? Hii raia inataka ni a heal after the game, not before or during.
Eh. Eh.
Because alikuwa naenjoyiwa, ati kumbe wife ni alikuwa tactical genius.
Ay, ay, ay. Eh.
Watu wamekuwa wakimtolea hizo za ovyo jo. 'Cause wife wake alisema that umse anapenda futa kumshinda na kushinda familia, lakini sasa sikakuja ni time ya divorce.
Anzeje. Ay, ay, ay. Mm. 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 Mm.
Wife akaulizwa, sasa unajua vile anapenda football, alikuwa anataka ndiye ametengeneza hii pesa yote, unaweza mwachia usichukue 50%?
Mm. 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 Mm.
Bibi akauliza, mi nipatieni gunia nijaze 50%. Hataki kumwachia. Mademu waga interesting, especially hao mademu wa majuu.
Eh, mm.
Ako, oh, he works all the time, alafu bado anataka pesa.
Mm.
We tulia, kama if he works all the time.
Mm. Mm. Si hapo na mali anampatia hizo ma luxury, you guy, nyumba ya kifahari, nini, magari ya kifahari, ama anataka nisi work tulale nje.
Yeah.
Unajua pia mademu wakwangi wanajielewa.
Yeah.
Nisipofanya kazi, you guys, tutasota.
Yeah.
Tukisota si atanisare.
Yeah, itakuwa hivyo jo.
Mm? Ah. Ah.
Actually inaweza kuwa hata walipatana 'cause aliadmire work ethic yake.
Yes.
Ah.
Unajua, like, oh, he works so hard, he's so committed, sijui nini.
Mm. Mm.
But then now ukiget so deep, unajua sasa hii Pep anajaribu tu kuacha legacy at his age.
Mm. Mm.
Unajua akona watoi, akona nini.
Mm.
So sahii anaweza kuwa si a lot yenye anatry kuprove ya wife yake, unaona.
Mm.
Sahii it's all about legacy, unacheki.
Yeah.
Oh, I don't like how you're, kwani it's all about the league. Si uko na nne, unajua kutolea hizo.
Mm. Mm.
Yes, you give Arsenal a chance.
Mm.
Maybe hata vita.
Win all you want.
You can maybe hata vita ilitoka. Si you give Arsenal a chance.
But angetupatia chance last year jo. Unajua angetupatia chance last year.
You guy angejaribu kublanda last year jo. Unajua last year ilikuwa, I think, ni game mbili tu. Ilikuwa tu.
Ni moja Aston Villa.
You guys tulikuwa tunahitaji draw moja, you guys.
Eh, jo, you guy.
Like wange draw hiyo siku ya mwisho.
Kaliuma, you guy. Kaliuma jo.
Wange draw siku ya mwisho na West Ham, tulikuwa tunashinda league jo.
Ah. Ah.
West Ham zikienda jo pale ziko like, pokea yote.
Mm.
Pokea, tumekupatia, sisi ni wapenzi wako. Alafu hii mwaka ni left right center, ni draw ni nini.
Mm. Mm.
Alafu sisi tukaamua kuchoma.
Lakini tutashika Liverpool mkia, you guy.
Hakuna kitu tunashika jo.
You guys, mbona year of
Sahau jo, sahau hiyo story.
But Liverpool wako na nani, talking of Liverpool?
little faith. Yeah. Oh, year of little faith.
Wako na of course team gani like wanaenda kushinda. But oh, niko naangalia Pep.
Mm.
Pep alikuwa married for 30 years.
Mm. Mm.
So he got married at 22. At 22 he was a nobody.
He was a player.
Yes.
Mm.
So he was a player who was a nobody.
Mm.
Yeah.
As a manager he became this thing that the woman could not handle. Najua as an average player alikuwa anarudi kejani.
Could manage him?
Mm.
Yeah.
Ule alikuwa anaitwa Christina Serra, anamshikilia iko like, mpenzi usilie, siku moja tutakuwa vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Then siku moja wakakuwa past vizuri.
Mm. Yeah.
Yeah.
Like they became so nacheki. So ka ude maybe alikuwa anapendaga the average player, ended
Ah.
But true.
up getting an extraordinary coach.
Mm.
Najua akashindwa kudeal na yeye. Unajua madem
Oh.
Yeah.
pia utakaga.
Aya, alafu unajua sasa si alikuwa Gabaka ama alikuwa timu gani?
Alikuwa Barca.
Yeah, alikuwa yeye.
Alafu hiyo time walikuwa wananyoroshwa, si ndio?
Kwa Barca.
Yeah. Okay, walikuwa nashinda bado, walikuwa nashinda.
Si sana. Barca
Oh, naweza
But
haijachoma for long.
elewa wako ka love kama ka umaskini, you guy. Walikuwa wakitoka Walikuwa wachezaji magame mob.
alikuwa kwa bench, alikuwa kwa bench. Yeah. Alafu hiyo time pia Barca hakukuwa na domo.
Oh. Mm. Mm.
Unajua hivyo? Unajua saa alichukua gunia akaweka pesa akaona hii bado haijaja.
Mm.
Akangoja. Wacha kila amengoja.
Yeah.
Hii gunia ya Man City, hii ni pesa mzuri jo.
Eh.
Yeah.
Oh, hii ni pesa mzuri.
Hii ni ile gunia unaishake hivi ndio pesa iende.
Eh. Ah, lakini you guy kama wamekuwa married for 30 years, wacha mama achukue.
Wacha tucheke wako na watoi wangapi. Unajua unapataga jo hawana watoi.
Wacha mama, Eh, wacha mama aende na hiyo, ikaende kamrarukie.
You get when it rain it pours, you guy.
Mm?
Yeah.
Unajua demu kuacha at your worst, you guy.
Mm.
Yeah.
Yeah. It was 'cause this is, I don't think nani Pep kwa nini yake
Mm. Anaona you guy kama ni 30 years amekaa na yeye jo. Mm.
Okay.
managerial hajakuwa na run kama hii.
Mm. Mm.
Unacheki hata ile time alikam ligi mara ya kwanza akakuwa number 4, hakuwa na consistencies mob hivi.
Mm. Mm. Mm.
Unacheki ilikuwa akishika form ameshika form.
Mm.
Sa ile time sasa ako at his worst, ndio udem anamwambia.
I think vile sana nasema ni stress za wife.
Yeah.
Mm.
Yeah, I think ni stress ya divorce ndio imemuaffect.
Imemuaffect, eh?
Yeah. So wako na 3 children pamoja. Kuna Maria Guardiola iko 24, kuna Marias Guardiola 22, hiyo ni dude.
Mm-hmm. Mm.
Alafu Valentina Guardiola yuko 17.
Yes, so hii ndio time pia na take opportunity ya kuambia Maria Guardiola pia mimi niko ready kupata talaka. Kuja tuchukue.
Oh, Maria Guardiola. Maria Guardiola.
Wajua nika heir to a throne jo.
Mm? Are you guy John?
Ile do bidao upata.
Mi Maria akakubali you guy.
Shit.
Mm.
Siwezi hajatoa jazi ya Man City. Inaweza kuwa everywhere ni Etihad. You guys supporting father-in-law, you guys.
Eh. Hata swimo.
Yeah.
Kila mahali.
You gotta swim na jazz.
Hata ka vest nikipata.
Eh.
Kila kitu ni Etihad.
Yes.
Lakini hiyo itakuwa fiti because hiyo ndio inaenda kusaidia watu so. Unaona iko tu sawa.
Yeah, man. Oh, okay.
Kama watu wako hapo, kuna huo wako 17 najua bado wako chuo.
Zizi, unajua kile unasahau ni walami wanakuwaga na hii kitu ya watu hiyo hakuna guarantee that mtu atapata do.
Mm. Mm.
Unajua hivyo?
Mm.
Mm.
Kuna ile utakagati, I want my kid to fend for themselves, I'll give them enough but not enough for them to lose purpose.
Mm. Mm.
Nacheki.
Mm.
Unajua Waarabuni unapataga tu raha ime lose purpose jo.
Mm.
Mm.
Yeah.
Hata Wahindi ucheki mtu wa Ambani wagara fulani no jo inakulanga tu baga, inajua tu hao ni
Mm. Mm. Mm.
Ikolo ni
Oh.
wadosi.
baga fulani.
So unaweza pata
Eh.
Oh, roti. Mm.
umeachia wife half,
Mm.
Eh.
alafu jo hata asiachie watoi jo, aende apate jo ka nini kanaitwa ka sex toy fulani, ni raya tu fulani jo, iko in his 20s jo,
Mm. Mm.
Mm.
inakapepeta. Alafu unajua ojo ukiwa pep kwa 52 vile unaipepeta na raya iko 26 ni different.
Mm. Ah, you guy hamwezi compete, you guy.
Raya iko 26
Mm.
Mm.
inakapepeta, alafu unajua haineed kuamka in the morning kwenda training ground.
Yeah. You guy na iko 26, you guy.
Eh.
Inatandika tu 2 hours, you guy.
Yeah.
Ni movie.
Alafu iko 52 hiyo time.
Mm.
Yeah, wife.
Lakini niko sure watoi wake wife atapatia watoi. Hao watoi ni wabigi, you guy.
Hopefully ataachia watu hii.
Kama wewe mwenye ako 24, si anajua ile kitu inaendelea sahii. Sahi lazima akuwe anajua.
Mm.
Yeah, but hiyo kuchukua half jo waga
Mm.
Mm.
uchungu jo.
Mm.
Mm.
Si ako na watoi?
Hiyo half waga uchungu. Ni easier said than done. Hata kama kwa watu hii,
Mm.
Mm.
nakwambia jo anaweza chukua raya.
Unajua half yako kuishia.
Mm.
Yeah. Hata ile raya ya Bezos ilichukua kama mse fulani jo,
Mm.
Mm.
kamode fulani.
You guy unajua, lakini kama alimshikilia juu akiwa ananyoroshwa juu baka akiwa bench. You guy unajua alikuwa anatoka tu bench baka bedroom every day.
Yes, una deserve but not half you guy.
Mm.
Eh.
Kwanza to talking of that, and of course vile tumeambiwa sejo ikikam to story na futa mzabaki umepata futa like all your football needs on Go TV.
Mm.
Vile tumesema ni panda tukupandishe, kibai package kama hii unabaki umepata package iliko to the next level.
Yeah. Na upgrade to the next.
Na hizi game zote ziko kwa Go TV, si ndio?
Yeah.
Mm.
Yeah.
So alafu hizi bei jo ni poa jo. Kitu ka Go TV value ni 669, Go TV plus ni basically thou ni 999.
Oh damn. Yeah. Mm.
Ukipatia na thou unapatiwa change, si ndio?
Yeah.
So ni story na panda tukupandishe, si ndio?
Yeah.
Tukistick na sports. Hii story sikuwa nimesema tubonge juu yake, but kuna raya fulani ya b-ball inaitwa Butler.
Mm.
Inaitangwa nani Butler jo?
Mm. Mm.
So hii raya iko inataka kuachana na dem yake ni Jimmy Butler.
Mm. Mm.
Mm.
So si dem imeoa, but Africa wise imemuoa kwa sababu kuna watoi watatu, si ndio? So udem jo anaitisha child support jo ya watoi watatu jo. Make a wild guess do anaitisha per week, per month ni dollars.
Mm.
Mm.
Million.
Yeah.
Mm.
How many dollars per month anadai? Na anasema ni do kidogo jo.
Mm. Mm.
Like a million?
Kama aka.
I don't know.
Azi so far do analipwa so far per month.
Mm. Mm.
Mm.
Per month so far analipwa 55,000.
Mm.
Na 55,000 ya nini? Child support inakuwaga tax free.
Mm.
Ni pesa taslim. Hata unaweza enda uonyeshe IRS kwa
Mm.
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 and they hawaguzi.
Mm.
Udem jo amesema jo zijo haitoshi jo.
Mm.
Anadai 10K jo. Ila yeye amesema zijo sitoi hii 10K.
Mm. 65,000, you guy.
65,000.
Mm.
$65,000 per month anywhere in the world.
Mm. Mm. Mm.
Unajua kitu moja si usahau, ya?
Mm.
Ukiwa States na una $100,000 a year, you're considered rich.
Mm. Mm. Mm.
Sikio, $100,000 a year,
Mm. $100,000.
Mm.
watu wakiitwa unakuwaga considered rich, si ndio?
Mm. Mm.
$55,000 per month udem anasema haitoshi jo, anadai ashu.
Mm.
So iraya imekataa.
Mm.
So kuna sana sema yenyewe iko na watoi wako watatu.
Mm.
But iraya pia ilipata contract ingine ya ajabu jo. Acha nicheki contract yake. I think that's the reason why wife ameamua jo nini. But hiyo do inakuja ikiwa tax free. So inakaa nini, granted that his lost salary is coming out of the 48 point nini, career earnings zake so far kwa story za Bible ni $312 million.
Mm.
312 million hiyo ni per year.
Yes, as dollars.
Mm.
Mm.
And this yes, this coming hii
Like hizo ni zenye analipwa plus endorsements and everything.
Mm.
312 million.
Bible ya hii mwaka
Mm.
Mm.
anaenda kulipwa 54, 52.4.
Mm.
So udem anaitisha nini, simbeleni kunapatiwa 660,
Mm.
Mm.
sa anaitisha ka 780,000 $780,000, yes, per year.
Mm. Per year.
Mm.
Oh.
But hiyo raya jo imemwambia zijo ishia place inaitwa Kajitombe.
Mm.
So hata tukipatiana 30% ya hii 52, bado ata keep at least how much jo?
Mm.
Tukidivide kitu by 10, ata keep around 36 million.
Mm.
Mm.
So out of his 36 million, yeah,
From the 54.
Mm.
Yeah.
umse ana udem anaitisha 780, less than a million.
Mm.
Hapa I think anafaa kumwachia, ama unafilaje?
Yeah, it's seven.
Mi naona iko tu sawa.
Watu watatu.
Kuna watoi
Watu watatu.
Watu watatu, status pia.
watatu, watoi ni wadogo bado. Mm, ah. Wacha mjenge jo you guy. Watoi watatu unajua huo dem you guy.
Mm.
Huo ni mtutu wako. Hata kama huo ni msare.
Yeah, alafu madha watoi wako jo.
Mm. Mm.
Unajua watoi hata watoi wawili. Huo ni mtu wako jo.
Mm.
Mm.
So unajua ukishoot hizo baskets you guy.
Okay.
Unajua tu you guy uko na target.
Alafu
Eh.
uko na target. Hata mkishinda
You get
Eh.
zile raya mmeshinda zinakwambia tunaelewa jo. Child support ina unahitaji pesa bro. You guy wanaelewa jo.
Mm.
Alafu unajua kitu ubamba na States ni hata we mwenyewe ukiwa dema kuna kakitu
Mm.
Mm.
akikuacha unajuaga anakusupport, eh?
Mm.
Yeah, jo.
Ah.
You guys nilionaga nini lineup ya Halle Berry.
Inaitwa alimony. I think inaitwa
You guy
Ah.
alimony.
nilionaga Halle Berry jo.
Yeah.
Analipa raya kaa saba. Unajua hivyo hiyo?
Yeah.
Ex husbands kama saba jo.
Sikia hiyo jo, hiyo sijaisikia.
You guy angalia hapo online.
Yeah.
Angalia online ujionee jo. Kuna msee alisema jo.
Mm.
Mpaka the latest I think anapatiwa 30,000 per month jo.
Eh.
Jo.
Yeah, alimony waga ni tamu. Hata nani?
Eh.
Mary J Blige.
Mm.
Mm.
Mary J Blige, raha yake jo.
Mm.
Ushinde ikimpeleka kotini jo.
Eh.
Anailipa. Haijui kuimba.
Eh.
Yuke watu waga, kuna boy fulani alikuwa amenokiwa na udem anaitwa Billie Eilish.
Eh. Mm.
Mm.
Unajua umse aliogopa vile udem, kuzu dem alikama akakuwa famous kabisa.
Mm.
Unajua Billie alikuwa na record tu na bro yake kijani.
Mm.
Akakama aka blow up.
Oh.
Ikiraya jo ki black jo kiliebaga udem.
Mm. Mm.
Udem alikuwa amemnoki jo, raha ilisema zi jo, ikaachana na udem.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo ningekuwa tu tuone, tu tuone. Tuone. Alafu afterwards anapatanga tu nikisikiza Everything I Wanted.
Eh.
Every time hiyo ngoma inachezwa, kuzo
Eh.
Ay, yeah.
dem iko worth how much jo?
Eh.
Billie Eilish. Like your states.
Mm. So tuseme Rihanna akiachana na ASAP.
Mm.
Yeah.
Ah, si hiyo bilioni inaenda hivyo.
Yeah?
Inaenda hivyo hiyo do.
You get it. Yeah.
Inaenda hivyo hiyo do. Hata tu mbegu tudogo.
Hata tusiende mbali jo.
Yeah.
Nga Mrs. Rapcha jo akiwa masai za Baltimore.
Yeah.
Yeah. Unajua kiwaira haya.
Yeah.
Mm.
Uga akikuacha uko tu, we nipatie kile unanipatia.
Yeah.
Eh.
We nijenge jo.
Ai, you guys, mi nasema tu mi nataka kuishi New York.
Yeah.
Mi nikipata tu hiyo 35,000. 35,000 per month.
You go nafikiri, Winnie jo tunakuhope.
Mm.
Tuna hope tamake hiyo do. Hiyo ni do ya athletes.
What? Mm.
Ay, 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 ay.
Na Winnie tu anakujenga tu ka 3500 kako jo.
Eh.
Yeah.
$3,500 you guy.
Kila mwezi unaishi vizuri jo.
Unajengwa.
We ni bam.
Ah, kwa hiyo huyo you guy US naona iko balanced. Machali wanalipa na mademu wanalipa.
Yeah.
Hapa Kenya you guy ndio inafaa tuanze.
Ukiachagua kama mwanaume
You guy hapa Kenya inafaa
Mm.
kanaishi hapo.
tuanze.
Mm.
Hapa Kenya inafaa tuanze you guy. Unasikia ule ex-husband maybe wa ama Manizanka you guy.
Yeah.
Anajengwa kakitu wako tu hapa Buru you guy anatulia.
Mm.
Yeah,
We kuna nyume chana unaona maybe sahi ungekuwa fiti.
Eh? Zi.
Alimony.
Hiyo ndoto iko kwa.
Ama wewe ndio swara kwa maisha yako.
Hiyo ndoto iko. Hapa Kenya you guy ukapeleka demu mnaweza jengwa ama hapa hivi ni kabro.
So wanafaa kujenga,
Eh.
Eh?
wanafaa kujenga, lakini unaweza sikia jaji ameuliza, wewe ni mwanaume aina gani?
Mm.
Awe ni mtolea gani?
Eh, eh.
Mimi ni soga. Nipatie kile mnanipatia.
Eh.
Juu kama ingekuwa hapa Kenya unaweza nini?
Mm.
You guy ningekuwa tu kwa Sabina Chege jo.
Mm.
Yeah.
After 2 years mwambie Sabina Chege umetengeneza pesa mingi sana kwa bunge ni nini?
Mm.
Niachie kile unanipea jo. Inaitwa alimony jo.
Niachie kile unaniachia. Mm.
Hiyo alimony ni ya alimony you get.
Mm. Mm. Eh.
Hawaja alimony pia inaweza bamba jo.
Eh.
Ni yangu na Charlene Ruto iko nene.
Eh.
So
Lakini unajua unaweza enda nini, tukistick tu na hizi story za
Ay, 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 eh. Mm. Mm.
separation, eh?
yeah.
Hizi rumor za Barack na nani?
Na Michelle.
Jennifer
Okay, oh, stories za
Ah, hizo ni story.
Aniston.
ati Jennifer Aniston amefanya?
Si unajua wako rumored sijui ati wamefind text sijui what, yeah.
Za Obama na Jennifer Aniston.
Yeah. Ati na Jennifer.
Cause hiyo story, kuna hata mtu kuna dem alitucorrect hapo.
Yeah.
Ilikuwa tu ni nani hapendi Trump.
Anaitwa Michelle. That's why hakutokea.
Michelle. Hivyo tu.
But hakuna nini. But Jennifer jo kazuri jo.
But
Unajua mimi unajua sionage wa nikiangalia walami, sionage usupu ya walami easily hivi.
Yeah, Jennifer
Waga inanichukua time. Hata Billie Eilish waga kasupu. So hiyo nichukua time. So unajua ile ma blacks waga tu nishajua ni msupu.
Yeah.
Hey, Jennifer Aniston jo unakajua jo.
Nakajua you guy, nakajua vizuri sana.
Yeah, damn. Iko tu we can be friends, iko nani?
Eh, kako fit na kaliolewa na Mkenya.
We, unajua unaongea about
We, sio unabonga juu ya Jennifer Hudson.
Oh, Jennifer Hudson.
Jennifer Hudson. Na waliachana na
Oh.
Jennifer Hudson alishacha na Mkenya, iko na common.
hiyo raya. Saumse ako na
Oh.
Iko na common
Oh,
common.
sahi, yeah.
Jennifer Aniston ni kale kalikuwa ka wife ka Brad Pitt.
Z Aniston ajai, Z Aniston ajai olewa ama ashaolewa?
Yeah, Jennifer Aniston. Ah, si walikuwanga na Brad Pitt.
Yeah, ashaolewaga.
Yeah.
Z ati acha nione.
Walikuwa naishi naye.
Ah. Okay.
Kama ni yako hivyo.
Sijui ni
Kako tu sawa.
Oh.
Brad, Vince Vaughn. Vince Vaughn ako hapo.
Eh.
Okay, walikuwa married, eh. Jennifer Aniston married from
Yeah.
Eh. Kama unasema yako kamlami, nilikuwa nafikiria ni huyu mwingine Jennifer Hudson, huyu mwingine pia wa Ghana.
2000 and 2000 to 2005.
Weza you guy.
Yeah.
Eh, huyu mwenye sasa unajua hiyo time alikuwa
Hey, but akademo akasupu jo.
Mm.
Nani anaitwa nani jo?
Mm. Kwa hivyo hapo sasa nikiangukia you guy niko na kitu kama 50,000 per month.
Jennifer Aniston. Yeah, kama huyu kiangukia.
Mm. Mm.
Ay, shit.
Ah, you guy naweza jikreki.
Damn. Sino mushi na nikiambia raya kuna uchawi. Kwa kuna uchawi, kawa ni mchawi, hii ni challenge jo.
Mm. Mm.
Kuja nipatie dawa moto moto.
Mm.
Ikawa chikila nani? Owen wa Kenyan American Home alibeba chapati.
Eh.
Uka mimi nimepita airport ni uchawi jo.
Na uchawi.
Eh.
Uko tu like what is this? It's uchawi.
Don't worry.
It's uchawi, don't worry.
Eh.
Nienda pale nafanya demo states tu.
Eh, eh. Mm. Mm.
Oprah.
Before nijue jo.
Eh.
Eh.
Niko jo alimony you guy.
Eh.
You get Oprah, jo.
Alafu sasa naitumia kwa different hoes in different area codes you guy.
Ay, oh, yeah.
Ai, kanisa ni nice mbaya.
Oprah lakini saizi ashakuwa mother sana.
Who cares?
Ai, sitaki kujua.
Akona hizo vako kweli?
Ai.
Sitaki kujua. Unajua ukipatia uchawi kama hiyo,
Eh?
Ai.
Haina hizo vako hiyo.
Unaenda hata
sikiza.
You guy unajua libido isharudi chini.
Dolly Parton.
Ukipatia uchawi kama hiyo, ukipata uchawi kama hiyo sasa ni ile uko tu pale uko rada.
Eh, eh. Eh.
Una need to like I just need to be at the right place at the right time jo.
Mm, mm, mm,
I need to you guy kanaenda.
mm.
Ule kamefikia haijalishi umri. Hata kama iko 87, as long as ni mdosi. You guy iko 87. Ah, you guy mnachezaga
Ay, ay,
Si nani, si
jo.
ay.
wanasemanga Oprah anakuanga na raya sijui ni boyfriend for how many years.
Yeah, anakuwa na raha fulani.
Na hiyo raya hata itokangi hapo.
Mm.
Inaitwa Steadman.
Ime maintain, iko steady.
Oyo,
Yeah, iko steady jo.
oitokangi kejani?
Asi iko
Si atokangi hiyo status. Hata jai, maybe hata hajaileta hiyo nini.
ajai mari.
Mm.
Hiyo like proposal.
Mm.
Ati, oh, I want to get married. Yako tu pale anangoja.
Oh.
But sasa wacha tujiulize hiyo kitu.
Yeah.
Huyu dem hajakumari, si ndio?
Mm.
Unajua kwa chali na dem probability ya chali kudedi kabla dem waga haya. Unajua hivyo.
Mm. Mm.
Yeah, yeah.
So Oprah hajakumari but anakujenga, unaishi the soft life you guy. Unapanda private jets.
Niko sawa.
Unakula vizuri.
Mm.
Unamdinya. Like una need nini?
You guy.
Unajua si utakaga tu hiyo ati cause the only reason unataka akumari ni juu unafikiria anaweza dedi before wewe. Na niko sure hata akidedi before wewe, as long as umemkeep happy. Oprah lazima ulambe jo, you guy.
Yeah.
Ile kitu naweza kuwa nacheza nayo.
You guy niko hapo hapo.
Mm.
Akishaniambia tu hii ndio kitu yofurahia jo, ya kinembe.
Mm. Mm. Mm.
Haiga hata deki inaweza kuwa ikiteta jo.
Mm.
Niko hapa. Niko hapa. Niko namwambia no. She has to come first.
Ay, Oprah Winfrey, you guy.
Si
She
Ay.
anakwambia unamnyanga tu Oprah niko hapo hapo.
always.
Eh.
Yeah, jo.
Eh.
Si lazima uniachie hapo.
Ay, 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 eh.
Yeah, so yeah, but unajua hii ni story jo iko kwa weekend update jo.
Ah, Oprah. Ay. Mm.
Hii imefanya tukaanza kuongea juu ya vitu hazikuwa jo.
But
Mm.
Weekend update ni juu ya news ime happen hii wiki.
yeah.
So let's talk about a few things that happen. So ilikuwa ni court order Sarah Wairimu Cohen to be remanded at Lang'ata Women's Prison until January 29th over the murder of her late husband Tob Cohen. So hiyo ni next week Wednesday, si ndio?
Mm.
Mr. Ian, wewe ndio ulikuwa na theory ama mmoja wenu alikuwa na theory?
Mm.
Ni of course ni Mr.
Oh.
Yeah,
Dude of None.
Oh, niliona kwa mtandao you guy wanasema ati ya King wa Netherlands anakam.
wewe ndio ulikuwa.
So Kasongo ameamua you guys, sign of good faith. Lazima huyu mama alale ndani na aseme justice itapatikana kwa hiyo Tom Cohen.
Oh, okay. Yeah.
So amebambwa.
Ila ile ilirushwa kwa pipa ya maji jo.
Amebambwa. You guy kwa tank.
Jo.
Basi sasa hiyo ndio kitu inafanyaga na feel ka udem naweza mtetea iko innocent huyu mother.
Ilikuwa. Mm. Mm.
Cause alifikishaje ira ya huko juu?
Mm.
Unless hiyo tank ilikuwa wapi?
'Cause lazima uinue raya uiweke huko hata kama unataka property jo. So unless wapatiane accomplice.
Ilikuwa juu. Ilikuwa ni chini.
Ilikuwa chini.
Hiyo nini iko chini?
Yeah, ni nini septic.
Iko chini.
Septic iko chini?
Yeah.
Ilikuwa chini.
Oh, miko na simu iko juu jo.
Alafu walipata like ilikuwa ime like the concrete, eh?
Ilikuwa chini nilicheki. Ilikuwa imeongezwa concrete juu.
Ilikuwa new new.
Okay.
As in ukicheki evidence, eh?
Ilikuwa imefunikwa kabisa.
Sikieni jo.
Yeah.
Sara jo nimekupeana. Mi niko najua ilikuwa juu, ilikuwa chini.
Zi, hata nimeshangaa
You get
Oh.
ukisema iko juu.
ukicheki hizo story zao, pole Rapture, you'll get to
Nini raya?
ukiangalia nini hizo ma interviews na nini za evidence and stuff, eh?
Yeah.
Akadem kana kanga like she really wanted the estate, 'cause hata kuna time hata nini unajua hata alikuwaga na affair na judge fulani na hata hizo.
Yeah. Who mother?
Yes.
Shit, okay.
Check u nani u judge ends up buying nini, becoming a nini, one of the CEOs kwa company ya this Cohen dude when he was alive, which was against the law.
Yeah. Yeah. Yeah.
And then u dem anakuanga in a affair na yeye, nacheki hata kuna text zenye zina they're in the public.
Oh shit, mi sikuwa najua jo. This
So u dem, u jamaa alikuwa sha report, anafia life yake is in danger. Jamaa alikuwa na report Parklands Police.
Yeah.
Madam alikuwa na report nini, Spring Valley. Sa kuna time walikuwaga on and off, on and off.
Afurahika dedi.
Yes. Alafu sasa kuna time sasa udem amekuja na makarao wa nini wa Spring Valley, alafu bwanake amekuja na makarao wa Parklands Police, wapatana kejani. So it was a rocky affair.
Shit.
Ukicheki, the odds are not in our favor.
Yeah.
Yeah.
Damn, mi sikuwa najua jo. You got
You got, yeah.
Mi sikuwa najua hizo details zote za hii raya.
Yeah, you guys, jo, asante man for the nini me
Kuna
Ile detail nilikuwa najua ni hiyo tangi ilikuwa chini
I didn't know.
wochi mwenye,
na hiyo raya ilipatikana imefungwa na barbed wire. So.
yeah.
Yeah.
Wochi mwenye sijui alikuwaga fired,
Oh.
Hiyo guy ilikuwa imefungwa na barbed wire body mzima because akipatikana si unajua mtu hufura akinini.
sijui yeah.
So hizo wire zilikuwa zime. Ilikuwa ni makarao walikuwa wanasema ilikuwa inakaa vibaya.
Yeah. Alafu alikuwa sha email hata sister yake kamwambia, "If something happens to me, is this woman."
New den. Ah, okay. Huyu sasa kwetu tuko tayari kukula maharagwe.
So ama sijui kama unataka alimony.
Iko huwa haendi kubaki na chochote jo.
Huyu aendi kubaki na eni, aendi kubaki na eni, and then hiyo ngori kakimnukia hapo hivyo hiyo shaki ya Karen, you guy.
Inaendea tu familia huo mse.
Hey, kuna raya.
Ilikuwa Karen?
Kuna shake Karen.
Ilikuwa Karen. Ilikuwa wapi?
So alikuwa hapa Kitisuru.
Walikuwa Kitisuru, eh.
Ni Kitisuru? Oh, ni Kitisuru. Hapo Kitisuru unajua pia bado ni mafutani.
Yeah, zi Kitisuru, Karen, Runda zote ni.
Najua kuna raya zitakimbizana na hapo mbaya sana. Hiyo keja inaweza go missing.
Yeah, 'cause hapa pia Kenya wasi wanangoja.
Juu ule mzae si hayuko na huyu atoke.
Yeah, so familia yake kuipata pia itakuwa frustrated.
Itakuwa ni ngumu sana.
Yeah.
Utapata politician washaiangalia wako hiyo.
Washaiangalia, hata mimi niliangalia hivyo hiyo case, niliona maybe kuna mtu ashaona hiyo place. Unajua Kenya you guys, ma politician vile waga wabaya.
Damn, mi sikuwa najua jo.
Kwanza wakijua walikusaidia place fulani, walikusaidia kwa hiyo ngori, na tuseme allegedly, tuseme alikuwa guilty, unajua that does not go away, nashinanga tu ikirika ikirika.
Yeah. Okay, but damn, sikuwa najua jo. So huyu dem inakaa hafurahii the king jo. The king is coming.
Amejam mbaya sana.
Inaweza hata kuwa amesema jipeane you guy kwa side show, alafu achiliwe on bond.
Yeah. Alafu najua kan mi nikasema I want to be prosecuted using Dutch laws. 'Cause angekuwa mjanja angeenda kudedisha ira ya Netherlands. Netherlands jo, jela zile jo iga ni soft life jo. Yeah. Jela za Netherlands ndio tushaibongangata juu hapa kwa podcast. Kuna time Netherlands na Belgium hazikuwa na enough prisoners. Zikaamua jo sasa nyinyi mchukue. I don't know kama ni Belgium walituma prisoners wao ama Netherlands ilituma. That's how much jo. Alafu ni soft life.
Kwa hivyo waga ni ka soft life kabisa.
Ni rehabilitation jo. Unaamka asubuhi unaamka, will you be good? Niko yes, I will be good.
Yes.
You guys wachukue tu raya kaa sisi, watu weke tu jela huko bala tusafi.
Ndio nanipata pale. Guy, acha hizo za.
You guy unaingia tu Amsterdam tu unakutana na Jakiwa. Jakiwa si bado kana mrarukia.
Yeah, Jakiwa jo bado yuko mneti jo. Niko sure na record vitu zingine.
Hata maybe hata ajui.
Yeah. Niko sure na record vitu zingine cause
Yeah.
GS unajua ametoka JA na JA ni tag walk hiyo guy.
yeah.
Kwa hivyo yeye kana mrarukia.
Nishaicheki nini jela za Norway na you guy nilifeel jealous, you guy.
Yes.
Hizo raya zinaishi fit. Zinaishi fit. Ni keja zenye ukapatia most people wenye huo na wakibrag, "Just bought my new car."
Yeah.
Ukapatia that Type of living, aka status fulani, you guys, they will be happy inmates.
Mm. Wanasema tu ni afadhali jela.
Yeah.
Yeah.
Afadhali.
Because I think inasemekanaga,
They'll be happy to commit a crime.
Mm.
I don't know how true this is, but kawa si mse wa maximum prison waga uko allowed kutoka uende raundi, sijui ufanye shopping alafu urudi, alafu ni
Mm. Mm. Mm.
Alafu urudi.
jela.
Ah.
So the only reason nafanya kuwa ni jela ni juu uko na curfew, lazima ukuwe umerudi by this time, lazima ukuwe umedu nini.
Oh. Mm.
But of course watu wetu wa Norway tunakuwaga na watu kadhaa jo.
Mm.
There's no way we don't also get love from
Yeah.
Mm.
Oslo jo.
Mm.
Afu imeni remind jo, raya za kawaida siku hizi hazitu sponsor jo. Kunaga mtu ana sponsor show
Yeah, man.
Sponsor jo, ni mwaka mpya tafadhali.
jo, msponsor show jo. Lakini yeah, kabla msponsor show jo, tupatie ni like jo.
Mwaka mpya tafadhali, rusha ka kitu hapo hivyo. Mm.
Jo, tunadai tu like jo,
All those likes.
Mm.
si ndio jo?
Yeah.
Yeah, alafu kuna kitu pia inaitwa super thanks pia unaweza baki umerusha hapo.
Mm.
Lakini kama uwezi, tupatie like jo, sikuwe mtiaji jo. Unajua raha za Kenya zinakuwaga, alafu unapata nayo iko like, do you guys live off the podcast?
Mm. Mm.
Tuko, if you put more likes we live off the podcast. How can we live off this and you don't tuwekee like jo, si ndio?
You guy will dwell, you guy.
Tuweke likes hapo hivyo tafadhali.
You guy will dwell, yeah.
Comment story kikubamba pia comment.
Mm.
Jo, wasisahau hiki interaction na video ndio
Yeah.
Mm.
fanyaga inatembea.
Mm.
Yeah. Yeah.
Wacheki. So unapataga kama vile ule dem anaitwa nani, Tairo, vile alikama akasema vitu raya zikubaliani na zika interact na ilikuwa inaisukuma.
Mm. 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 Mm.
Unacheki. So kaa kitu haijakubamba, kama unafikiria nini iya ni snitch, kuzira yeye imesnitch jo, umecheki vile imetoa evidence.
Oh. Mm. Hey, you guy imetoa evidence jo.
Nilikuwa na judge, nilikuwa nimeshikilia karungu hivyo niko
Yeah.
Mi hata sikuwa najua kuna jaji alikuwa anapita na huyo mother you guy, na vile huyo mother waga
beauty. Si ndio jo?
Yeah.
anaweza.
Yeah,
Ila ni snitch.
Huyo mother anakuwa nika black beauty mbaya.
sikuwaga na affair. Kulikuwaga na affair.
Lakini jo ila ni snitch jo.
Biggie.
Umecheki vile imetoa file jo.
Jo
Like damn.
Yeah.
Alafu anasema tu ziko kwa public domain.
As in, hata akiwa question, yeah.
Yeah.
Anafikiria ziko kwa public domain.
Hata akishikwa udem, alikuwa na text raya.
Mm. Judge.
Judge, yeah. So yeah.
Oh, anaiambia jo na nimeshikwa.
Nitakuwekea stuff, it's
Oh.
Mm.
what you don't know.
Mm.
Okay.
Yeah.
That's some shit.
Oh.
Yeah.
Alafu talking of the king anakuja and Itumbi iko job jo.
Mm.
Itumbi iko job mbaya.
Oh, Itumbi amerudi kazi.
Amerudi kazi.
Yeah.
Cause akina Rapcha amekuwa akisema Rapcha must go.
Itumbi. Woo.
Itumbi akakaa chini akaongeza forward.
Mm. Mm.
You guy unajua hapo amewachapa.
Mm.
You get that's some forward thinking.
Eh. Eh.
So ametetea Ruto.
Eh.
Ruto unga price akiingia ilikuwa 260, saizi ni between 100 to 120.
Eh. Mm. Mm.
Okay.
Dollar akiingia ilikuwa 160, saizi ni 128.
Mm. Mm.
Fuel prices zilikuwa 210, saizi ni 176. Alafu ikasemekana inflation ilikuwa 9.6, saizi ime drop to 2.7, the lowest in 2 decades. Alafu fertilizer ilikuwa 75, saizi ni 2500. Alafu sugar achieved self-sufficiency in sugar production. Education wamerecruit 76,000 teachers. Kenya Power for the first time ilireport profit in 7 years. Kenya Power got like
Ah, ni wachache. Ati wanaka profit.
Watakosaje profit you guy?
onaga profit na nyinyi monopoly.
Now au peke yao ndio wako na the power.
You guy ni
Jo. Alafu Kenya
Ah.
Mm.
Airways wali make profit ya 513 million
Mm. Mm.
Ah.
for the half year ending June 2024, which is good jo. Kenya Airways jo. Yeah, wacha hapo at least tufurahie jo.
Okay.
Alafu finance bill ya 2023 navigated the divisive bill forming an inclusive government. That was finance bill 2024.
Mm.
Well, make mistake. Alafu Kerio Valley restored peace and stability in the region. Alafu pia ni revived an economy on the verge of collapse due to debt. So yes, wanasema Ruto must go forward. So how much of this shit do you believe?
Oh. Hiyo fertilizer unajua wangesema it's now the real fertilizer. It's not even about
Mm. Mm. Si
Yeah.
the money.
zile imbo.
Because there was no fertilizer.
Si zile Linturi. Mm. Hiyo time ya Linturi watu walipata nini?
Ilikuwa ni mchanga.
Ilikuwa ni mchangarao ama ilikuwa ni?
Ni mchanga.
Mm. Ilikuwa ni shonde ya donki.
Yeah.
You guy walipatiwa.
Afadhali hata ingekuwa ni shunde ya donki kwa sababu unajua that's ni nutrients, eh?
Ilikuwa ni shonde ya donki na mchangarao. Eh?
But nini fuel, I don't use fuel, so sai fuel.
Mm. Hatuifeel. Unajua kama hatuifeel haiko.
Yes.
Yeah.
Mm.
Hiyo I think hiyo ndio shida iko.
Mm.
Lakini kile lazima niseme jo, Itumbi this time afanya job jo.
Mm.
Lazima tupatie Itumbi credit because hapo walifikiria.
Mm. Mm. Mm.
Unajua wamekuwaga na hizo zao za ovyo zile wanadu kitu ingine, idea ingine iko ya unashinda, but your Ruto must go forward.
Mm. Mm.
But sisi tuko he must go forward and leave the office.
You guy anafaa.
Si bado
Yeah. You guy ni
Eh.
tunaongeza zetu za ovyo jo.
fast forward, you guy. Yeah, fast forward.
Eh, hiyo si unajua nimeona nini amesimama nyuma ya hizo nini za UDA.
Yeah.
Hizo marangi green na yellow. Na Forward Travelers pia inakuanga green na yellow, so maybe inspiration ya go forward ilitoka
Oh. On to forward.
So Ruto must go forward. So I'm feeling ni kama hizi vitu.
Ayuga ya kuna mi si feel mafuta imeshuka bei.
No. Juu unajua kama hata ishashuka, Wakenya wako na hiyo 176.
Hawana hata job.
Unajua vitu zinaweza kuwa zimeshuka.
Yeah.
Na pia
Kazi hamna.
si kulikuwa na pia report anasema nini? Kulikuwa na report ya my employees something somebody ilikuwa inasema like zile deductions zenye ziko na Wakenya sahi, most of the employees are not able to even sustain.
Yes.
Kusustain ni shida, ni shida kabisa. Hata nilisikia ile inaitwa Peter Salasya kisema kuna raia ilimkujia jo na payslip jo.
Yeah. Mm. Mm.
Yeah.
Nikamuuliza sasa ni mambo gani? Angalia tu kama mpunge. Niambie you guy.
Mm.
Yeah.
Kasema hiyo payslip ilimpatia stress.
Mm.
Nimekatakatwa kila kitu. Mbaki tu bila kakitu hapo.
Yeah. Okay. So Ruto wacha endelee kujitetea jo. Sijui ni nini jo, but tukitoka hapo jo, wacha turudi back to the United States of America. And the United States, of course, kuna vile hii wiki Trump alikuwa inaugurated as the 47th. Na ameanza na ubaya jo. Like one of the things ile alibaki amesign nilifind ikiwa super interesting ni alideclassify.
Mm. Yeah.
Aliamua, hey, this is the week of the Itumbis.
Mm.
Nanga Itumbi akituambia it's so declassified.
Declassify.
Yeah. So one of the things ame declassify ni death ya hii raia isiyo ya kawaida inaitwa nani? JFK. So apparently jo JFK jo alipeanwa na nani jo? Alipeanwa na deputy wake jo. Deputy wake alikuwa raia inaitwa LBJ, Lyndon B Johnson.
Mm.
Ati nika walikuwa wamekosana.
Huyu ni nani? Alikuwa ni white, eh? Of course.
Yes. Yeah. Nika walikuwa wamekosana.
Kona such a black name. Eh?
So after wakosane, hii raia ikasema jo mse lazima aende jo, ndio akapokea ile risasi alipokea jo.
Mm. Mm.
Yeah, mnafilaje jo hiyo jo? So imekuwa declassified.
Alikuja akakuwa president.
Mm.
Alikuja akakuwa president huyo date.
Yeah. Lyndon alikama akakuwa president 'cause hii raia ilidedi, so aliingia hiyo time ilidedi na pia akashinda the election straight after.
Oh.
Yeah. So I think yeye alikuwa na chance ya kuserve 10 years but hange serve because vile aliserve ile half, I think alishindwa the next election.
Mm. Oh, he got into power. Eh?
Yes, he got into power. See after hii raia ingine idedi, waga hata kabla ipelekwe kwa nini jo? Unajua waga hata kabla uzikwe jo.
Walikuwa shaingia.
Waga hii raia ingine jo inakuwa inaingia kabisa.
Mm.
Ni waga inaingia immediately.
Mm. Unapatanga tu wasee wamekaa pale wanakuambia ekelea nini, take oath. Ukiwa unako kwa corridor hata hujui nini imehappen. Ama una full info. Unachukua tu oath place huko, but wa enyewe is he alive, Johnson?
Unaambiwa America haiwezi kaa hivyo bila mtu.
Azi Johnson alisha dedi jo.
Yeah.
Alidedi kwa 1970 something, but inasemekana yeye ndiye alipeana hii raia.
Okay. But it's good at least now. Niko sure the Kennedys know, because of course maybe they had intel na nini. At least sahi they can have some sigh of relief, some peace.
Yeah.
Nacheki.
Alafu unajua kitu kaa hii inaweza fanya jini wase kaa nini wanaitwa nini jo? Si kama wanaitwa nini ama mafala African presidents. Naangalia deputy wako kwa wewe, jaribu.
Mm.
Jaribu kuni JFK uone.
Jaribu uone.
Mm.
Utajionea.
Sikuna mwenye alipanda ndege yuga akaenda yuga.
Yeah.
Hapa Kenya.
Last year hapana. Ilikuwa ni country gani?
Gani?
Ni yeah.
Oh, Malawi. Malawi jo vice president alienda hivyo jo.
Oh.
Alienda akienda.
Walienda hivyo?
Yeah. So wacha tusikie part of hii story jo. Hii sasa ni after ikuwe declassified.
Sabegwa.
Exciting.
It's sure good to see you. How's life treating you today?
Well, Sal, it's been pretty touch and go situation. Lyndon and I have had quite a few unpleasant words here lately over the deal with that he hired Mike Wallace to assassinate the president. It's been hectic in every way, but we've lived through it this far, and I guess we'll continue to do so. Lyndon should have never issued that order to Mike, but we've had our differences, and I'm a true blue to Lyndon, as I've always been, and tried to carry out every order that he'd ever given me. But this is one I'll probably never be able to forget.
So masikio raya inasema that Lyndon alipatia raya fulani inaitwa Mark Wallace.
Mm.
Ende ubaki umetake out raya.
So vile Raila take you out, ndio nani akakuwa so na yende amedeclassify. So another murder inaenda kuwa declassified ni ya MLK.
Martin Luther King, yeah.
Yes, Martin Luther King. Alafu ingine pia ni ya Malcolm X. So tutaenda kumejua ni nini jo.
Although akisign alinini zote at once ama zinatokea in stages, eh?
Yes. Yeah. Yeah, I think hii nini.
'Cause pia kulikuwa na brother ya nani pia, brother ya John FK, si ndio?
Yeah, yes, I see.
There were three people. Three people, yeah.
Yeah, oh, pia brother Robert Kennedy pia.
Yeah, Robert, yes. Yeah.
Kuna time hiyo family jo ilikuwaga haikuwa na bahati jo. Hata saizi kuna wasee wanasema haina bahati 'cause kuna ira ya moja ile iko kwa cabinet ya nani inachoma kuchoma jo. Iko kwa cabinet ya Trump. Inachoma kuchoma. Yeah.
Oh.
Although pia nini ukisik na Trump pia amedo pia some wrongs, eh?
Yeah.
Kwa hizi raya zenye alikuwa na release, kuna makara wawili ame release who killed black people, yeah.
Yeah. Walifanyaga mada ya msem black.
So I think it was too soon.
Hakudedisha msee, ilikuwa ati huyo boy sijui alikuwa na nini bila helmet, eh? Kuna kitu alikuwa na ride bila helmet, wakaamua kumhepesha. So yeye mwenyewe pia hakustop in quotes. So akihepa akaenda pamegongwa na gari haikuwa involved na story akadedi. So pia yeye mwenyewe pia alimake mistake, but of course amafala ilikuwa inasemekana for the crime that he done haikuwa na need all that.
Alimake, eh?
Unajua ile kitu ilifanya akaenda up yuko scared kabisa. Yeah, so nacheki it. So but sasa America ni interesting jo. Unajua America jo kuna Cherargei. Sijui kama unajua kuna Cherargei.
Cherargei you guy anachoma huko mbaya sana.
Kuna Cherargei America jo. So kuna hii story kwani a Republican lawmaker is introducing an amendment to the constitution to allow Trump to run for a third term. So kuna raia imeamua jo Trump lazima a run for a third term. So mnacheki huyu Cherargei atapenya ama hapenyi?
You guy, inawezekana kweli US.
Okay, that's Z.
Unajua US naona gani kama the land of the free and the brave vile wanasemanga.
Yeah.
The land of the free, home of the brave.
Sidhani kama
Yeah.
So, azi.
watakubali third term.
So raia inaitwa Ogles, you guy. Inaitwa Andy Ogles. So Republican Ogles proposes amending the Constitution, amending the 22nd Amendment to allow Trump to serve a third term. Yes. Kuzinaka the 22nd Amendment waga inasema jo two terms alafu ishie kajitombe.
Wacha ka maintain two terms. Unajua America you guy, hiyo ni shida kwetu kama wa Kenya.
Yeah.
Wacha niseme kama wa Afrika.
Yeah.
America ika change. You guys inaweza enda 7 ama 8 terms.
Yeah. Yenye America ikichange, hiyo America wanafaa kujua.
You guys tunaweza somewa huku.
You guy.
Mliona ama mjaona? Unajua kuna wale wamekuwa wakipiga siasa duni hapa. You guy, hey.
Yeah.
Yeah.
Niko sure kame ndio.
Hiyo inaweza leta shida.
Ah, yeah.
Kwanza hapa Afrika.
Inaweza have world, inaitwa ni worldwide repercussions.
The following week.
Unajua hivyo?
Una imagine tuseme nani? Tuseme hii story imeamendiwa kama let's say president ako wapi? Ako Nepal. Maybe ameenda kucheki Mount Everest.
Yeah.
Alafu usikie hiyo story. You guy unajua ni immediate effect kurudi back to Kenya.
But
Akakuwa
Na kanaweza pitishwa through impunity moja mbaya sana hapo bunge.
but you guys try kuimagine. But usha notice.
unajua wanaanza na rally. Unajua ukitaka kuintroduce story wanaendanga nini, anapanda juu ya Land Rover.
Kuongea na wananchi.
Alafu muona hii hata niko surprised Duale haja retweet. Because Duale upenda sana kuretweet vitu kaa hizo.
Au Simba.
Unachelewa kunini? Hata niko sure hii Cherargei akiipata. Unajua ile Cherargei ni fala.
Atairetweet.
So bado niko sure hii news haijamfikia.
Atairetweet.
Ikimfikia atairetweet haraka sana.
Atairetweet. Tunaona kama ya TikTok vile ili backfire. Duale alikuwa ametweet mara kaa tatu.
Yeah.
Yeah.
America has banned TikTok now, what is Kenyan saying? Yeah, alafu kesho yake ikarudishwa. Watu wakarudi kwa zile tweet zake.
Yeah.
What are you saying?
Duale na Cherargei jo ikikuja tu hao jo.
Uwaga.
Kwanza zao ziwezi kuwa 4 years. Ai, you get unapata ni 5 times or 7 years.
You guy ukitaka kujua
Huyu unaweza pata watu wamesema 3 times za miaka mbao mbao.
mpaka raia idedi jo.
Kama alikuwa anataka 24. Kamketa anataka 24.
Nilisikia akisema sisi ni county ya 24, si ndio yule alikuwa anabonga hivyo?
Yeah. Hiyo afadhali hata terms you got. Hiyo ni at no terms at all.
Yeah.
Hiyo sasa ni ukipata mtoi ukaange tu ukijua anaenda kumaliza chuo rezo aki.
24 clean.
Yaani ni kama sisi Uganda.
Yeah.
Yeah.
Vile alikuwa anajua tu hatujui Moi atatoka lini.
You guy, alafu najua anaitwa nani jo? Ye pia anaitwa Honorable Aden Lam wa Barasa Duale.
Ah.
Oh.
Hii picha ya Ruto must go forward, of course ameiweka.
Ameiweka.
Because yake ni special jo.
Hiyo raya waga nini hiyo huu mse Ogles, huu Ogles ningeweza kubonga na yeye jo, ndamwambia tu live, please save us, because as soon as states imechange, kila mtu anaenda kuchange.
Eh. Mm. Mm. Eh, world mzima.
Yeah.
Mm.
Who Oakles, kwa nini ana sound, is it ni white ama?
World mzima. Yes, ni some white dude, Andy Og, I think maybe wanaisoma Ogles.
Yeah.
Ni raya sio ya kawaida jo, iko to give President Trump a third term, na imeweka mpaka kwa website yake ye mwenyewe jo.
Mm.
Ni raya jo imeamua
And Ogles. Ah, anakaa tu lamba huyu.
Yeah jo, imeamua jo ni lambarasa.
Mm. Huyu ni kulamba serious. Huyu pia anataka tenda US. Unajua tumezoea hizi ni lugha za tenda.
Yeah. Yeah.
Ni tenda. Anataka tenda ya kutengeneza wall ya Mexico huyu.
Lakini najua US, yes, unaambiwaga jo tenda mema enda zako jo.
Mm. You guy huyu unaona ndiye anatengeneza wall ya Mexico. Vile anabonga.
Hii guy US akwendagi, hawezi patiwa hiyo contract.
Oh, hakunaga hizo.
Ah ah.
Oh, unajua Kenya ukibonga hivi tenda inakuja kwa mla.
Hakuna kitu kama hiyo. Still tukistick na US jo, kuna hii story jo, ile ni bamba mbaya jo. Florida man arrested for sexual contact with animal. Allegedly he tried to put his nalenga in a horse's nostril.
Yeah.
Alafu jo nacheki jo kamlami kenyewe jo iko hapo.
Mhm.
The first thing juu ya hii raya ni iko na ile nywele mnasemanga nywele ya farasi jo.
You guy. Yeah.
Umecheki jo. So hii raya, yeah, unajua horse ilikuwa inaitwa nani jo?
You guy anakaa tu sex offender you guy. Eh, eh,
Horse ilikuwa inaitwa Raven, unajua.
Yeah.
Alafu unajua ilikuwa how old?
eh,
Kwa 28 years old.
eh,
Ilibidi mpaka nikagoogle, nisikia 28 years old, nikashindwa kwani horse inaishi miaka ngapi?
eh. Mm,
Nikapata jo the average lifespan of a domesticated horse is 25 to 30 years jo.
mm,
Yeah.
So raya iliamua jo atakuwa unakufa kufa na mimi jo.
mm.
'Cause alafu ulicheki horse waga serious.
Ilikuwa kahosi kamzaya.
Ushacheki like nini jo inaitangwa nini, nolenga
Mm.
Ah, nacheki.
nakuwaga imebeba.
Aya, inakuanga.
Okay, imepark.
Yeah, jo hiyo nolenga ya farasi waga bigi.
Yeah.
So hii raya kutaka kujua ni janja, iliangalia siwezi ingia hapo, wacha niingie tu kwa mapua.
Mm.
Juu kuna mucus pia.
Yeah jo. Oh shit. Yenye a wet spot, eh? Alafu horse inawezaji sema he took my breath away, eh?
Eh.
Okay, who feels it knows it.
Yeah jo, shit.
Ay, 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 ay. Na ndio ilikuwa imekaa kaa na hizo mahorse for some time, si ndio?
Eh, hii raya. So kuna nini ule karao.
Ashai try tena.
Ashaijaribu juu kama haiwezi kwa mara ya kwanza, juu maybe alijaribu hiyo side yenye unasema ni serious.
Yeah.
Akaona huku naye jo you guy. Horse inamcheki tu zile za design ni nini jo.
Yeah, yeah, alafu unajua huko nyuma pia inaweza kupiga teke.
Yeah.
Yeah, unajua hizo piganga teke jo.
Mm.
Agana kusetigi moja nini.
Anafaa chekiwa hata for max.
Mm.
You unaona akiavoid pale backmanyu.
Alafu
Mm. Ali avoid for a reason.
You guys ashaipata teke.
Yeah. Alafu kuna nini jo, ule karao alishika hii raya, ako ni karao jo, ni
Eh.
Mm.
amekuwa karao for over 20 years jo.
Eh.
Anasema jo hajaisikia hii jo.
Mm.
Hii hata kwake pia ilimshtua.
Mm.
Alafu the fact jo iliamua jo ina target mapua jo.
Mm. Mm. Mm.
Imagine.
Mm.
Unajua horse.
Inafaa iangaliwe hata masikio.
Si vile tu umesema zi mapua a wet spot you get.
A wet spot, si
Jo pale kama pua you guy kaujapata nini
Eh,
aliona ni muki.
for long.
eh, eh.
Ukifunga macho. Ukifunga macho uko like Raven.
Okay.
Eh.
Raven.
Ai, lakini you guy unajua
Giddy up.
horse zo uuma, unajua hivyo?
That's why ilitarget mapua, si mdomo.
Oh, pia, But unajua pia you guy, alafu unajua upenda carrots.
Eh. You guy lakini unajua katachomoka and then ishike na lenga. You guy unajua imeenda hivyo.
Eh.
Eh?
Alafu upenda carrots horses.
Eh.
Nasikia hizo haya.
Ah, you guy lakini mdomo ni riski. Hapo karibu na mdomo.
Karibu na mdomo ni riski.
Juu
Kwa
Ni risky.
unajua inaweza jump to you guy.
hata inaweza amua hata hai go for deki.
Mm.
Kwa sababu ume take breath away, amua tu kushika huku chini.
You guy huko ni serious. Mm.
Alafu ikaka nini? Kwa sababu horses zinakuwaga serious. Hata nini?
Mm.
Ushacheki kile kafisi kametry kuattack punda.
Mm.
Punda ikaenda imeamua fisi jo. Alafu fisi inalia.
Mm. Mm.
Ushacheki hiyo video jo.
Mm. Mm.
So na horse na nini ni the same.
Yeah, wanga inauma, wanga inauma mbaya hata punda.
Yeah.
Inaumanga mtu.
Yeah, so hii raya kuna vile ilikuwa hivyo. Alafu hii place jo ni place inaitwa Lake Wales, Florida.
Mm.
So kuna hii raya moja itangwa nani jo, hii raya inaitwa Charlamagne the God.
Mm.
Wakaenda sema jo the land of what were what dudes of fire ni Florida jo. Yeah jo. Chatubaki tume shout out Monica akiwa Masai za Florida, waga fan wetu mbaya.
Oh.
Nani tena iko Masai za Florida? Kasiko wrong jo, Obadia pia waga Masai za Florida.
Mhm.
Alafu kuna msee fulani pia alikuwa ananishtua, Ni nani jo, memory yangu agamba, at least hiyo naweza jitetea. But kuna msee tulibonga na yeye.
Feeding. Feeding ako area gani?
Ngazi ayuaga North Carolina.
Okay.
But kuna msee kwa tunabonga na yeye akaniambiaga yuaga Florida. Alafu I think haikuwa kwa hii podcast.
Na, si Miami siko Florida.
Yes.
Yeah.
Ilikuwa nani yule mpaka tukabonga juu ya vile nini kuna kuwaga na hizo sinkholes ya Florida, waga na hizo jo. Ile earth inafunguka jo, unachukuliwa, unamezwa jo.
Unaingia? Huko basi ni kwa huko ni kwa shetani.
Alafu usisahau, usisahau pia unapata na alligator zinakuwaga kwa wingi, tuko tu raundi jo.
Sitaki kuishi place kaa hiyo.
Yeah.
Yeah, jo.
Kako tu round you guy.
Ziko raundi,
Yeah.
Lakini hazikulagi watu, si ndio?
si that's why zinakula watu jo.
Eh?
Ikikupata nini mbaya inaweza kudishi.
Oh, ila kuzoza.
Inaweza kudishi, lazima ukuwe rada.
Si ni ndogo lakini kuliko crocodile, ni kadogo.
But lazima ukuwe rada, kanaweza kuuma jo.
Eh.
Yeah.
Hata hizi storms, unacheki hizi storms mbaya mbaya, nani
Nani alikuwa anatupatia hiyo story?
Eh?
jina inapotea.
Hakuna kitu kutoa hiyo. Kuna mtu atupatia story kaya?
But najua kuna mse alikuwa anasema yeye kwa Miami.
Mm. Mm.
Hata wenye utu join live.
Mm.
Yeah.
Kuna wenye wanasemaga kwa Miami.
So hii Florida jo inakuwaga ni place ya ajab sana. Kwa story ingine pia ili happen, eh?
Hizo bestiality zinafanyika huko.
Zikuna mother jo, ex substitute teacher arrested after showing ngono explicit photos to students.
Mm.
So mother mwenyewe yuko over 60 jo, anaitwa nani jo? Anaitwa Gail Wessel jo. Tumtoitwa elementary school jo, unajua elementary jo ni tumtoitu dogo kabisa, hata tujafika
Yeah, tudogo.
Maze.
dole jo.
Mm.
Alikuwa anaonyesha jo kinembe ingine jo imezeeka
Ai.
Maze.
mbaya jo, iko jela jo.
Guy, jo.
Hiyo ni Florida.
Mm.
Ukitaka kujua vile Florida ni moto, hey, story haijaisha jo.
Mm.
Kuna ingine pia, teacher arrested after being found ndethe in elementary school classroom with ngono toys nearby.
Mm.
So ni raya fulani inaitwa Joe Urias. Alikuwa arrested on charges of lewd and lascivious behavior, burglary of an unoccupied structure, nini, njaga possession and battery of an officer.
Mm.
Sasa sijui nashindwa nikakarao likakushika ira kamwa iko ne kaende kaende kifo cha mende.
Mm. Mm.
Na alikuwa hai.
Yeah, jo. Na ilikuwa so hiyo Florida inakaa ni place kawe ni dude of nare jo, unafaa kuishia huko jo.
Mm. Mm. Ah, huko kuna maneno you guy, ma sex toy manini rae na kulaos mapua ai. You guy huko hapana.
Ushamezwa na ardhi.
Mm.
Yeah.
Unajua pale huwezi andika I wish the earth could open up and swallow me whole.
Huko ina kuswalo jo.
We, unajua vitu kama hizo muogopa mbaya. Muogopaga vitu kama hizo mbaya. Hizo ati unasikia ati unaweza ingia kwa damu na ulost ukose kuonekana ati. Unajua hizo maji unaona ziko stagnant.
Yeah.
Yeah.
Unasikia ati hapa ukiingia hizo vitu joaga zinaniingizia baridi.
Yeah.
Huko huwezi sema wacha nizame.
Mm.
Yeah.
Ah, nizame nini? Mm?
Yeah. Hey, but Florida ni place moja ya ajabu sana.
Pia Trump alikuwa anafanya allegedly ndio kulikuwaga na those wild parties.
Oh, ile ni Mar-a-Lago.
Ile keja yake.
Okay.
Na Epstein.
Mm.
Yeah, 'cause hey, Miami kanaweza ni bamba.
Mm.
We are going to Miami.
Mm.
Welcome to Miami.
Miami.
Mm.
Nangaga hizo jo.
Will Smith.
Mm.
Miami jo kanaweza nice. 'Cause hiyo jua huko jo waga kanawaka vizuri jo.
Mm.
Kanawaka vizuri. Lakini jo still tukibonga jo juu ya impunity jo. Kuna kuwaga na hii raya moja isiyo ya kawaida inaitwa Lovy Logomba. So Lovy Logomba yuko majuu and haiko tu majuu, yuko USA and the US of A. Nikitry kuimagine jela ya America jo, alafu nitry kuimagine engaging in crime.
Mm.
Unajua?
Mm. Mm.
'Cause kitu moja unibambaga, kuna so many criminals in this world who are not classified as criminals.
Yeah.
Mm.
Musemaga as long as unasema unaweza perform miracles, we in my book we ni criminal.
Mm.
Hakunaga kitu yote kama nini. So kuna raya fulani ilishare hii video, I think Ian ndiye wewe ndio ulishare na sisi hii video ma? Na nani alishare? Ama ni msanii nimenirushia kwa inbox.
Mm.
Okay, kuna msanii alinirushia kwa inbox hii video. Ni video ya Lovy Logomba jo akiwa kwa church jo, hizo maside za States jo.
Mm. Lovy Logomba.
Jo ameamua jo iko nene, nitafanya kile anataka kufanya jo.
Mm.
So kuna nikaa madha fulani alienda huko akasema jo hajazaa jo.
Mm. Mm. Mm.
Sikia kile ira yake inamwambia jo.
Are you together?
Yes.
Okay, this your wife?
No, girlfriend.
Girlfriend, okay. So how do you know you are infertile? Did you try?
Yeah. For a while.
Okay, please don't try before you're married.
Okay.
Okay, I'll give you a baby though.
Okay.
Is that okay?
Yes.
I'll give you a child. My name is Prophet Lovy.
Yes.
I'll give you a child. My name is Prophet Lovy.
Amen.
Just like Elisha did, Elijah did, I'll do the same.
Amen.
God hasn't changed. Come to me. Say, Lord Jesus, take away infertility.
Lord Jesus, take away infertility.
Like you did for Hannah.
Like you did for Hannah.
Give me a son, and I'll give him back to you.
Give me a son, and I will give him back to you.
In Jesus' name.
In Jesus' name.
Thank you, Holy Spirit.
Mi najua nikisikia off, niko like umebrush meno leo kweli?
Mm.
Unajua pia unaweza chapwa,
Shit. Yeah.
Eh?
ukianza pata ka pasta fulani akabrush meno, kuna unasikia ile shonde una faint.
Mm. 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 I'll give you a son in his name.
Ngojo, but umecheki ira ya jo imeenda ku, because hii ni crime jo, una commit a crime in America jo.
Mm. Yeah.
Cause hii ni scam na watu na scam, cause utapata pia udemi iko in on it, eh?
Mm. Mm.
Mm.
Watu na scam, like ile ni country inatafutaga opportunities za kujail black people, najua.
Mm.
So ukipeleka hii ujinga huko, like siko ubaya, and this is going to sound heartless, yes, but if you could perform these miracles ungetibu bro wako.
Mm. Mm. Mm.
The fact hukutibu bro wako, buda, usinianzie usijui mganga ajigangi, brother yako si wewe, si
Mm.
Mm.
brother yake alidedi jo na cancer jo.
Yeah.
Oh, brother yake alidedi na cancer.
Mm.
Yeah, jo.
Christian.
So ira ya iko huko ina commit ina nini hizi miracles jo, ina, yeah, jo, huko ya
Mm. Mm.
Oh, lakini ni illegal hizi miracle US?
I'll give you a child.
Ni illegal?
Yeah, 'cause me the only time haitakuwa illegal ni I'll give you a child.
Mm.
Mm.
Tuende pale tukue
Mm.
You guys so easy giving a child.
uchi. Yeah, sikia hiyo,
Unajua the
Eh?
tuende pale uchi kidogo tuone.
Uchi wa mnyama.
Uchi wa unyama nikupatie ino lenga. Yeah, jo.
Unajua kwanza nimesikia "I'll give you a son" nikashindwa vako zake ni gani tena.
Yeah.
Kumbe alikuwa anataka kumwombea.
Mm.
Nikumwombea jo.
Mm.
Yeah.
At how long have you known? Alafu unajua vile amecoin even the language you got.
Mm.
Yeah.
How long have you known you're infertile?
Infertile. 'Cause unajua sisi ile yetu infertile.
Mm.
Unajua niko infertile.
Mm. Yule amechukua mpaka hiyo accent ya maconman.
The guy the guy amesikia infertile.
Yes.
Eh.
Sisi si states inakuwaga fertile.
Mm.
Ah.
Mm.
Hiyo like fertile.
Oh.
Infertile.
Ah.
Mm.
Mfalo.
Yeah. Si the
Mm.
Mm.
same way nyinyi wasapere tu peke yake ndio juaga the fourth month jo.
Mm. Mm.
Mm.
April you
April.
April.
guy.
Mm.
States inakuwaga April.
Oh, you wajaka mnasema April.
April. I think hata Brito pia wanasonga April.
Mm. Mm.
Mm.
But states inakuwaga April. So how long have you known you're infertile?
Ay, you guys.
Okay, kuja nishike makende kwanza niamke.
Infertile. Mm.
Mm.
Nitakuatia fimbo ya uzee.
Ay, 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 you give timba.
Anacheza cheza nazo kwanza hiyo ingia. Lovilogo. Naambia forget Lovilogomba.
Eh, eh, eh.
This is the real one.
Mm. Ay, ay, ay.
But hizi raya za Africa
Eh.
Mm.
auendaga commit hizi crimes huko, 'cause of course kuna Dare.
Mm. Mm.
Gilbert Deya used to dare walasoa Brito, 'cause ye
Mm.
Yeah.
pia Miracle Kids ilikuwaga Brito, unajua hivyo?
Yeah.
Yeah. Mm.
Those were smuggled babies, yeah.
Yeah, alikuwa na smuggle watoi.
Mm. Smuggle babies.
Mm.
Unaombewa katoi and then kesho yake unakapata kwa mlango.
Mm.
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 Unasema Jesus.
Alafu a 7-year-old Joe.
Mm.
Unaona?
Aya, siku vile hiyo ngori ilitokea, you guy nilijaribu juu chini mpaka kumsearch because hiyo ndo time nilikuwa nimeingia Facebook.
Mm.
Yeah.
Mwambie nitume huko kama miracle child, mi sijali. You guy nilijaribu. Wale mapasta day anapata ni maimbo kama wao wamefungwa manini zao hizo.
Za Pope.
Hey, you guy, mi ninge show up kwa mlango ya mlami ama miracle baby.
Eh.
It is a miracle.
Yeah.
Now give me food, you guy. Alikuwa anapeleka watu ya you guy.
Yeah. You guys ndo ungeshangaa jo.
Angepele. Hmm? Eh.
Kabla hata umalize miracle, angalia nyuma hiyo unaona ice.
Eh. Yeah, it's a miracle.
You guys unaona ice, unashindwa, is it winter already? Yeah, jo. Yeah, but ni serious.
Ay, yeah.
But hey, ira yani na respect for one thing.
Mm.
Mm.
Wangetek.
Mm.
Macho yake ni ngumu.
Mm.
'Cause ndio uende States alafu run scam kaa hii jo.
Mm. Mm.
Lazima ukuwe umeamua jo.
So huu mothers popota mtu yeye anaweza kupeleka mbele. Mm.
Hawezi mpeleka mbele, but still unajua at the end of the day hakuna mtu anaweza kupatia mtoi kama uko infertile.
Mm. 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 Mm.
Uko infertile, nacheki.
Mm. Mm.
So hii scam, unajua hii ya infertile inaweza kuwa udem si infertile, wanadutu hivo wa make do yao, 'cause everyone is in on it.
Mm. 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 Mm.
Ile nani jo huku chikigi kulikuwa na ubuda alikam Kenya ni Benny Hinn.
Benny Hinn, yeah. Mm.
Benny Hinn jo watu walikuwa na come up jo kuconfess jo, walemavu, the real walemavu walitokea jo, wanasema walikuwa wanaenda pale jo, wanasema jo anataka ila yeye niombe.
Mm. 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 Mm.
Wanalengwa 'cause wanachukua tu the actors peke yake.
Mm.
Unajua hivyo?
Eh, najua you guy, eh.
Wanachukua ma actors.
Mm.
So ilikuwa kama wewe si actor unaambiwa baki umetulia.
Hauna bahati. Oh, kwa hivyo Lovia Kaerada you guy.
Ile ngoma ya Logomba zilikuwa inaitwa nini?
Lovia Kaerada. Asini vuta pumzi you guy, vuta pumzi.
Yeah.
Ah, vuta pumzi. Jamani nisikilizeni, munisikilize yoyo. Kuna wanawake warembo wenye mahaga na you guy.
Yeah.
Na ni wazuri kinyama.
Hey, you guys.
You guy, unajua Hiyo ngoma nilishika word for word. Hiyo time jo. You guy, nilikuwa naingizia kitu inaitwa mdudu jo. So vile hiyo ngoma ilitoka ilikuwa inatu encourage.
Yeah.
Jamani nisikilizeni.
Kwani ilikuwa anti AIDS?
Yeah, si ndio?
Yeah, ilikuwa inaendaje tena?
Si ndiye.
Ilikuwa inaendaje tena?
Si kuna wake warembo wenye vifua na mahaga na ni wazuri kinyama lakini wanatuacha wanago.
Oh. Yeah.
Lakini wana kila
Yeah. Notice iko. Yeah, so you get well kwa Alovilo Gomba fan.
Ilikuwa Alovilo Gomba, mpaka ile nini dondosa.
Yeah, of course you guy.
Nikicheki na dende dende sa
Nikicha
Royo wangu
yangu
roho yangu
nauma.
na uma uma.
inauma uma. No, no, like songa.
Walikuwa na mangoma poa sana.
But that shit was not bringing any money. Yeah, miracles.
Yeah. Wa Miracles ndio aletaga
Yeah, miracle do happen.
Miracles not bring money, jo.
kitu.
Jo. Alafu damn. So, samani juu ya Lovilo Gomba.
No, nilikuwa na ni hizo nini. Kwanza part ya Lovi. Maisha utayasukuma mpaka alikuwa anapeana hata remedy za kuishi longa.
Kula vizuri ya.
Piga tizi, kula vizuri.
Wacha pombe, wacha sigara, kula vizuri.
Yeah.
Na ndimo, na sijui na nini, usijue kila shimo unaona unadunga. Hebu ujichunge kijana, utakufa kuja tukuzike Lang'ata.
Tukuziike Lang'ata.
Oh, shit.
Ilikuwa
Yeah.
Alafu unajua ni poa kwa nini jo?
Yeah.
Imagine jo tumejipata, I think iwaga California.
Yeah.
California. Afiko pale jo anaombea wasee.
Ah.
Unajua church kama ile ni ile church wasee waga wanashikwa na Holy Spirit.
Ah. Ah. Ah.
Alafu anze tu kuimba hiyo ngoma. Dwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor Mahia.